Habari, kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo, mimi ni mwanaharakati huru. Siku hii ya leo nimekuja hapa kuweza kuyazungumza machache. Jamani, clip kadhaa zilizopita ameweza kumsikiliza rafiki yangu Yona Chalinze na ameweza kuyazungumza kwake. Kikubwa sisi tunadili na amani ya taifa letu, tunajaribu kuwaelimisha watu ambao wanajaribu kupotosha. Unajua kuna kundi la watu lipo kwa ajili ya kupotosha, lakini lazima kuwe na kundi jema lenye kutoa mlengo mzuri. Ukiona mtu anatetea maisha yako, mtu anatetea uhai wako, ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako na mthamini sana. Mtu anatetea amani yako, mthamini sana, ni mtu muhimu sana. Ni wachache sana kwenye haya maisha. Ni sisi kama unavyotuona taifa zima ni vijana wachache sana ambao tumejitolea kwa ajili ya kuweza kuelimisha Watanzania na kuwakanusha ama kukanusha maneno machafu ya wale watu ambao wanataka kuwapotosha Watanzania kuamini vitu ambavyo sivyo. Mimi nitakuja kugusia kwa ufupi swala la siasa, siasa yetu ya Tanzania. Kumekuwa na kasumba moja, siasa ya hivi sasa ya chama kimoja cha upinzani, naweza nikazungumza chama cha Chadema, ni siasa ya hovyo sana. Napozungumza ni siasa ya hovyo, ni siasa isiyokuwa na manufaa kwa Watanzania. Napozungumza ni siasa isiyokuwa na manufaa, kwa sababu unapokuwa kiongozi wa siasa ni lazima ujue utaratibu wa siasa. Hii yote inatokana watu hawasomi siasa. Ndio maana kila siku mtaendelea kuwalaumu viongozi mtaendelea kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ni watu ambao wanajua utaratibu wa uongozi na wanajua utaratibu wa siasa. Hivi vyama vingine wao wanaamini kwamba kuipelekesha serikali anaona kwamba ni ndo siasa yenyewe. Sio kweli. Tujifunze mataifa ya wenzetu, wanapofika time ya uchaguzi ni watu ambao wanakuwa uko busy na uchaguzi, watachafuana kwenye majukwaa, lakini baada ya kuisha uchaguzi akapatikana mshindi, wote lao wanakuwa ni hili moja, kuijenga taifa. Ushanifahamu? Lakini hapa kwetu imekuwa ni tofauti. Utofauti wetu sisi, chama kimoja tu, sio vyama vyote, chama kimoja tu kinataka kuisabotage taifa, na maana taifa liingie kwenye hasara. Hivi nikuulize swali, hiki chama je, leo hii unakikabidhi hicho chama ambacho iko cha Chadema cha kina Heche, mkilikabidhi taifa, taifa litabaki sehemu salama? Jibu kwamba taifa halitabaki sehemu salama. Kwa sababu zipi? Taifa halitabaki sehemu salama kwa sababu viongozi wa chama hicho ni viongozi wasiokuwa na uweledi, ni viongozi wasiokuwa na fikra, kwa sababu kuiongoza taifa si kuongoza nyumba ya mtu mmoja. Kuliongoza taifa unaongoza vichwa vyenye watu wenye akili na vichwa na vya watu ambao wasiokuwa na akili. Ushanifahamu? Au watu lazima ujue wote watengeneze wawe kitu kimoja, kwa sababu unasema watu wasiokuwa na akili kama Chadema, lakini taifa letu tunawaongoza. Kwa sababu nasema watu wasiokuwa na akili, wewe huwezi kumhamasisha kijana leo akafanya vurugu, alichafua taifa lake, kesho atakula wapi? Jibu kwamba kesho atakuwa hana pakula. Ndio maana nasema kuna baadhi ya watu, sio wote, baadhi ya watu ambao kidogo akili zao haziko sawa. Si watukani, ila ndio uhalisia. Hauwezekani wewe eti umpe mwanao, mwanangu nenda kavunje mlango, wakati kesho wewe kodi yako inakatwa wewe kwenda yaani unahangaika kutafuta hela, kesho tena kwenda kutengeneza ule mlango wako. Ina maana ni akili za juha. Si kuna sisi watu wa pwani huku kwetu Unguja kuna kitu tunaita majua, kuna historia moja ya juha. Juha aliulizwa swali moja, yani maswali ya kijinga jinga ndio mambo yake. Au huko kuna kwenye vitabu, kwenye magazeti huko kuna mtu mmoja anaitwa harakati za Mr Pimbi. Naweza nikawatolea mfano huu, harakati hizi ni harakati kama za Chadema. Nazungumzani kwa sababu lengo tunachokitaka sisi tunahitaji taifa la pamoja. Hatuhitaji tuanze kuwekeana jirasi, hatuhitaji tuanze kuwekeana chuki. Kwa sasa siasa tunavyoiona ya nchini kwetu Tanzania, hususan ya vyama vya upinzani, tunajua kabisa hawa wenzetu sio mlengwa wetu, hawa wenzetu sio wa Tanzania, kwa sababu wote waliohamasisha vurugu, waliohamasisha watu waumizwe, wake zao hawapo. Nitafutieni mke wa Tundu Lissu, nitafutieni mke wa Lema, nitafutieni mke wa Heche, nitafutieni hao watu. Mkiwapata nipeni ushahidi huu hapa, mimi nitakuja kuomba radhi. Wakiwa hapa ndani ya nchi yetu, na siku inatokea vurugu wakiwa kwenye nchi yetu. Kwa Watanzania, ndugu zanguni, tuwaheshimu viongozi wetu. Unajua kila kiongozi aliyekaa kwenye ile nafasi sio kwa mapenzi yake. Inawezekana kama anapenda, mimi nataka niwe kiongozi fulani, lakini Mungu ndo anakuwa anachagua. Wangapi leo wamekuwa na ndoto ya kuwa viongozi? Tunajua majina kibao makubwa tu tunasikia, mtu fulani alikuwa anatamani kuwa rais, mtu fulani anatamani kuwa rais, mtu fulani anatamani kuwa rais. Na ukiangalia kwenye Chama cha Mapinduzi ni makada ambao wana nguvu, wana hela, lakini mwisho wa siku kiko wapi? Kila kinachotokea ni mipango ya Mungu. Kwa uwepo wa Daktari Samia Suluhu Hassan pale sio kwa sababu kamdhulumu mwanachama wa Chadema, kwa sababu chama cha Chadema hakikuwahi kudhulumiwa. Hapa ninachozungumzia, nazungumzia amani kwanza. Najua kwa haraka haraka hamwezi kunielewa. Unaona? Ninachozungumzia hapa ni amani kwanza.
Ndugu zangu wa Tanzania, tuilinde amani yetu sisi wenyewe. Nafasi ya uongozi inatoka kwa Mungu, haitoki kwa binadamu. Unaniona leo Kombo mimi nazungumza hapa na wakemea Chadema, na waelimisha Watanzania. Sio jukumu langu mimi tu, ni Mungu ndo amenipasisha. Kombo, jukumu lako wewe na mwenzako Joseph Yona. Kwa sasa taifa la Tanzania nyinyi mtazungumza, hata kama mtaonekana wajinga, lakini watu wenye akili timamu wataelewa. Ndio maana nasema watu wenye akili timamu ndio wanaotuelewa sisi, ila kwa mtu asiyokuwa na akili hawezi kutuelewa. Nimezungumza hapa mwanzo, nimesema hivi, mpende sana mtu anayetetea amani yako, mpende sana kwa sababu mtu ndo anatetea maisha yako. Mshanifahamu? Mimi natetea amani yako, na maana mimi natetea maisha yako. Leo ukiniona mimi ndawazimu, ukaniona mimi punguani, ukaniona mimi sio mtu, sina akili, ni sawa tu, kwa sababu asili ya binadamu hana shukrani. Ndio maana kama tunavyoona Chadema hawana shukrani. Nchi yetu ina kila aina ya neema, lakini wao hawaoni hiyo neema. Mimi nilizungumza kitu kimoja kwa kumalizia, niseme nilitoa mfano. Jamani, mnapohitaji kuingia kwenye uongozi, kutengeneza uongozi, uongozi ni process ya muda mrefu. Chama cha Mapinduzi hakikukurupuka. Ndio maana kuna kitu kinaitwa yalifanyika, tulipata uhuru, na maana yalifanyika mapinduzi, si ndio maana yake? Miaka ya nyuma, baada ya kufanyika mapinduzi na kabla mapinduzi, vya wazee wetu waliwapandikiza watu hapa na hapa, akili ndogo sana. Chadema wangekuwa wanatumia akili wangeweza kufanikiwa kile wanachotaka. Jambo ambalo tunatoa mfano gani? Mfano leo hii Chadema wanahitaji kuingia kwenye serikali, sawa? Kinachotakiwa wahakikishe wanakuwa na watumishi wa kutosha ambao ni makada wao, kwa sababu serikali haibagui chama, sawa? Serikali haibagui wewe ni chama gani. Baada ya pale wakafanya process nyingine, ningeona Chadema wana akili, wangefanya hizo process zao nyingine za kuhakikisha wanagombea, wanafanyaje, sio kutumia nguvu. Huu sio wakati wa kutumia nguvu, huu wakati ni wa kutumia akili na maarifa. Ukitaka mimi nikushinde wewe ni maarifa. Mimi hapa nilipo hapa nina uwezo wa kukianzisha chama changu kikawa na nguvu kuliko Chadema. Mimi hapa nilipo, mimi naiona tukaamua kuanzisha chama cha siasa.